Mungu ameweza kutuajalia ikiwa ni siku ya 14 kama siku 13 katika mkutano wetu wa Injili. Hivyo nazidi kualika yule mtoto pale, yule kijana pale, yule mzee pale, yule mama pale kwa ajili ya mafundisho ya watoto. Najua hata wewe mzee hapo siku moja ulikuwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ikiwa je tulikuwa tunaangalia kuhusiana na kwamba hata tujapo tunafanya mambo gizani na siku moja yataweza kujulikana. Kwa yule msichana alikuwa anaitwa Tina the Girl. Basi leo tutaangalia kisa kimoja. Basi siku moja kukawa na msichana mwingine pale na mvulana katika familia ya baba, mama na mtoto wawili. Hivyo yule first born alikuwa mvulana na yule second born alikuwa msichana. Hivyo basi ikawa baba anafanya kazi katika mji, lakini kila jioni lazima aweze kufika nyumbani. Cha kushangaza siku hiyo aliweza kurudi mchana yule baba, na yule kijana aliyekuwa akiitwa Johnny akaweza kumkumbusha babake, akamwambia, "Baba, nashangaa tena shangaa unakuwaje? Yaani imagine leo ni birthday yangu, lakini mama ndiye ameandaa keki, wewe hata hujafanya hata unajua hata peremende moja hujaniletea, unakaaje?" Kusema kweli yule baba alikuwa alisahau kwamba ni birthday ya mtoto wake na first born Johnny. Hivyo akasikia vibaya sana, akakaa pale kweli, wakafanya kasherehe kidogo, akala keki hivyo, lakini yule baba akasikia kuhukumika, akasema hakuna shida. Wakaweza kuingia gari hivyo, wakaenda hadi supermarket. Halo? Nani hapa ashaye kufika supermarket? Ni vizuri. Nani alifika? Nani mwingine alifika? Inaitwaje ile ambayo ulienda?
Naivas.
Naivas. Nyingine ambayo enda nyingine mbali na Naivas. Ni nyingine ni gani ulienda? Ya, hiyo. So huyu baba Johnny akaweza kuenda. Na imagine alikuwa ameshikwa off guard. Alikuwa shilingi hana. Akasema hakuna shida, twende tu. So walipofika pale supermarket, Johnny akaingia hivyo, anaangalia, anagusa hivi boli hivyo, anagusa boli hivyo, anasema anaacha, nagusa hivi vitu vingine hivyo, balloons anaziacha hivyo, akaingia. Sasa daddy yeye ametarget apate kitu rahisi labda. Cha kushangaza Johnny akaweza kupanda juu ya gorofa. Akaweza kuenda hivyo, nashika hii, naacha. Nikuulize, ingekuwa ni wewe ungechukua nini? Ungekuwa ni wewe Johnny, ungechukua nini? Ungechukua nini?
Bible.
Bible kweli? Huyu anasema angechukua Biblia. Hiyo ni jambo zuri sana. Mwingine angechukua nini?
Nachukua kitu cha kupenda.
Kama nini? Kama nini?
Keki.
Mwingine kama nini? Kama nini? Unachukua nini kama ni wewe?
Baiskeli.
Aha, huyu sasa ni kama Johnny. Johnny pia na yeye akashangaa. Alipopanda hivyo akaacha vyote, lakini akachukua nini? Baiskeli. Baba akashangaa sasa, kadua kabisa. Ikabidi wewe chekwa pale. Pale ambapo Johnny ashagusa baiskeli, alafu baba hana hiyo pesa ya baiskeli. Takriban shilingi 18,000, alafu hana. Ikabidi dadi afulize. Wewe ushafuliza?
Ikabidi baba ya Joni akafuliza kwa sababu hata ikaonekana sasa hajafanya kitu kwa Joni. Hivyo Joni akapata baiskeli. Walipotoka pale hivyo, Joni akataka apeleke mwenyewe tayari. Akasema hapana, usipeleke sababu sasa masaa ameenda, utapelekea nyumbani. Hivyo Joni akaweza kupanda kwa gari, wakaweza kuabiri hadi nyumbani. Asubuhi ilipofika, basi asubuhi yake Joni tayari na baiskeli. Cha kushangaza ni kwamba kulikuwa kumenyesha. Na kuna kama usangasini tukinyesha hivyo telezi. Sasa Joni kwa sababu ile furaha nyingi, alikuwa ana furaha sana, akaweza kuchukua baiskeli. Dadi akiwa ametoka pale nje kidogo, amekaa pale anasoma gazeti yake taratibu taratibu, anamwangalia Joni akipeleka nini baiskeli. Anapigaje hivyo akitembea hizo? Anatembea tena, Akatembea hivyo. Lakini kushangaza Joni kwa utelezi akaanguka kidogo hivyo. Akamwangalia dadi akaona kama hajamuona tena, akapanda baiskeli tena, akapanda tena. Akatembea tena, akatembea, akatembea na baiskeli hivyo, akapeleka tena kidogo, akaanguka tena kwa mara ya pili. Wewe ushaanguka alafu kadhani umeonekana. Sasa Joni pia na yeye alipoanguka ikabidi aangalie dadi kama ashamuona. Kusema kweli dadi alikuwa ashamuona. Tena kwa mara nyingine tena Joni akapanda baiskeli yake tena, akatembea akatembea akipeleka pale wele compound ya pale nyumbani hivyo akapeleka. Cha kushangaza ni kwamba kwa mara ya tatu Joni alianguka na kichwa. Hiyo akitembea hivyo akaanguka kabisa hivyo. Hapo Joni alilia, na alipomtazama baba yake hapo ndipo akamuita kwa ajili ya nini? Ya usaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu dadi yake ama baba ya Joni si kwamba alikuwa hamuoni, alikuwa tu anamuona. Lakini ile mara ya tatu kwa sababu alianguka zaidi sasa hivyo, Joni ikabidi afanye nini? Amwite babake kwa ajili ya usaidizi. Anataka niwaambie ninyi wakazi wa TSANGATSINI na watoto, mara nyingi tunakuwa kama nani? Joni. Halo? Wakati unakuwa na tatizo hivi, unasema tatizo langu ni dogo hili, Mwenyezi Mungu aje nimwambie Mwenyezi Mungu. Unakuwa na tatizo kingine hivyo, hii tatizo ni kadogo, acha nikae peke yangu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa unapata kwamba baada ya kwamba Joni alishamwita babake, sasa hapo tuna kwamba sasa ameweza kupata usaidizi. Halo? Halo? Hivyo tunapaswa kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Nataka tena hivyo uchukue hiyo kisa hicho uongeze na kisa chengine katika Biblia ambapo tunamuona pale kijana mdogo anaitwa Daudi. Anaitwaje? Daudi. Naambie babake Daudi anaitwa nani? Babake Daudi anaitwa nani? Anaitwa nani? Babake Daudi anaitwa nani? Aha, anaitwaje?
Sanento.
Anaitwa nini? Amejaribu, amejaribu. Anaitwa nani?
Joseph.
Joseph. Umejaribu lakini kidogo upate.
Yeze.
Anaitwa Jesse. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ikafikia mahali tena alikuwa sasa anataka aweze babake Jesse alikuwa na watoto wengi kidogo, si ndio? Lakini ikafikia time wanataka waweze kuwekewa kutakaswa ili waweze kukabidhiwa mamlaka. Nasemekana kwamba huyu mdogo alikuwa akichunga kondoo, wakaja wakubwa akaekewa, lakini mafuta ilikuwa haitoki. Lakini hatimaye akaulizwa, kwani wameisha? Akasema hapana, niko na nani? Kuna mwingine ambaye anachunga. Kakaitwa, kakaja kale Daudi kadogo hivyo, alafu mafuta yalifanywa hivi jameni, ikaweza kutoka, na hapo akaweza kuwa nani? Mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mfalme, lakini akawa hivyo anazidi kupelekea wale ndugu zake kule chakula, ambapo zaidi ukiangalia zaidi story vizuri hapo unapata kwamba huyu Daudi Ikawa kwa siku nyingine kwa jamaa mwingine mkubwa sana hivi, mkubwa sana, mkubwa mrefu ambaye amekula akashiba. Wewe sekwa pale ambao umekula ukashiba. Hata jamaa mwingine mrefu kabisa hivyo alikuwa anaitwa nani yule jamaa mrefu kabisa? Alikuwa anaitwa nani kama mnamjua? Alikuwa aikanyaga hivyo, aikanyaga hapa, aikanyaga hivi, mwajua kwa jamaa huyo anapita. Alikuwa anaitwa nani? Aha. Aha, hajasema aseme. Aha.
Kwa majina yangu naitwa Yasmin Goliath.
Amen. Amen. Ehe, huyu jamaa alikuwa anaitwa nani? Goliathi. Goliathi wa Gathi, si ndio? Huyu jamaa alikuwa ni mkubwa na alitisha sana Wanaisraeli, alitisha sana. Lakini huyu Daudi kwa kadogo hivyo kanapeleka chakula, akashangaa jamaa anatusi watu sana. Alikuwa ameshikilia ngao hivyo, amevaa kabisa ile mavazi ya vita kabisa. Nasema nyinyi wajinga nyinyi. Wajinga natukana wale. Daudi hakufurahia. Hakufurahia Daudi. Ukisoma Biblia zaidi unapata kwamba Daudi sasa akaamua tu aone anasaidia hali. Na walimshangaa kwa sababu Daudi alikuwa mtoto mdogo sana, lakini ya kushangaza ni kwamba wakaona huyu sasa hivi ni mara moja. Hata Goliath alipoona ni kale kajamaa kadogo hivyo, asema ni wewe. Ni chakula ya nini ya wanyama, si ndio? Ni chakula tu hii tu mara moja hii. Sasa ikabidi apewe hizo mavazi za vita. Alipovaa hivi Daudi akaona kwamba ilikuwa ni nzito sana, ni nzito sana. Ni nzito. Ikabidi akavua mavazi yale ya vita na akaweza kuamua. Na kwa sababu Daudi basi alikuwa huyu ni mchungaji, akawa ana mfuko wake hivyo, na kitu kingine hivi inaitwaje ile kitu? Tuambie.
Panda.
Panda kabisa. Na nyingine nzuri ambayo imewekwa katika Biblia tunasemaje? Inaitwaje? Anajasema, hujasema? Jiwe ilikuwa mawe mangapi lakini? Mawe mangapi? Mawe mangapi nyote tuseme? Matano, mawe matano laini, si ndio? Lakini kwa ile kitu ambacho sema kama panda inaitwaje? Nataka uniambie jina hiyo sasa. Inaitwaje?
Kombeo.
Ile kitu hivyo. Kwa hivyo huyu akasema hakuna shida. Acha mimi sitakubali Mwenyezi Mungu aweze kutukana na hili jamaa hapa. Yeye akasema hata kama wewe unanikujia kwa mikuki, lakini mimi nakujia kwa nini? Kwa jina la nani? Na akaeza. Na alipoona huyu Goliath wa Gath, alipoona nikajamaa tu kadogo David hivyo, anasema hakuna shida. Anasema hebu ngoja nikaangalie vizuri kama kanakuja vipi. Akajaribu kutoa ile kitu yake hivyo, akatoa. Daudi naye tayari ameweka ile kitu yake hivyo, amezungusha, hebu zungusha nione. Aha, akazungusha hivyo. Na alafu aliporusha hivyo, ilasemekana kwamba kwa lugha nyingine, si ndio? Ile jiwe ni kama ilimvuta kidogo hivyo Goliathi, na ikampiga hapa, na mwisho wa siku hakuanguka hivi, akianguka hivyo. Kwa lugha nyingine hivyo alianguka nini? Akimsujudu nani? Mwenyezi Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoona vile ameanguka, basi Daudi akimbia mbio, akachukua nini? Panga ya nani? Ya Goliathi, na kwa nini? Akamkata kichwa. Na Wanaisraeli nini? Wakashangilia kwa sababu walipata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme nini hapa? Mara nyingine tunajiona kwamba sisi tunang'ang'ana na nguvu zetu wenyewe, lakini hapa kumbe jina la Yesu Kristo liko na nguvu na wapendwa. Halo? Kwa hivyo hata kama kuna vita, tutegemee nini? Utegemee Mungu. Kama vile Daudi alivyomtegemea Mungu na hatimaye kumaliza nani? Goliathi.
Hata kule shuleni. Tunafaa tuweze kuamini Mwenyezi Mungu atusaidie katika mitihani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wakazi wote Tsangatsini, mara nyingine tunakuwa na changamoto au tunaangalia plan B. Ai, hii kitu imekuwa ngumu sana, niende kwa Chocharo. Hapana, unang'ang'ana, lakini nataka tuweze kuiga huyu Daudi. Yeye hakuweza kuangalia vitu vingine, aliangalia nani? Yesu Kristo kama Mwokozi. Na kwa kweli Mwenyezi Mungu wa mbinguni akamsaidia na wakaweza kupata ushindi. Hivyo na sisi ushindi wetu unategemea nani? Unategemea nani? Unategemea nani? Yeah. Na tahadhari ni kwamba pia tunaposhinda pia tusijisifu. Nani asifiwe? Nani asifiwe? Usije ukaomba kwa number 1 pale shuleni, alafu kwa number 1, alafu baadaye tena ukaweza kujisifu, mimi nasoma sana, mimi nasoma sana bana, mimi nasoma. Hapana, ni Mwenyezi Mungu anakusaidia. Umesikia? Lazima uweze kushukuru nani? Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia vile vile Mwenyezi Mungu pia anakutumia hata kama kwa mtu mdogo, kama vile nani? Daudi alivyokuwa mdogo. Alikuwa na watu wa kushiba, warefu sana, wenye nguvu sana, wanajua vita. Lakini cha kushangaza ni kwamba Daudi yeye ndiye ambaye alichaguliwa na akaweza kuwa nini? Kwa mfalme. Nasema nini? Hata wazazi wetu nafaa pia tuweze kuwapatia nafasi hao watoto wetu waweze kumjua Mungu hata wanapokuwa wadogo. Amen. Amen. Ni wangapi wanasema tamtegemea Mungu kama Daudi? Ni vizuri, ni vizuri. Mwenyezi Mungu wa mbinguni awasaidie. Na tuweze kuimba wimbo mmoja tukimalizia, wimbo mmoja tukimalizia. Get ready.
Daudi kijana mdogo alimuua Goliathi. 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 Daudi kijana mdogo alimuua Goliathi.
Amen. Mnasemaje? Kama venye huyu kijana mdogo akaweza kumua Goliathi. Nataka niwaambie wakazi wote wa Tsangatsini, huyu ibilisi tunaweza kumshinda tukitegemea nini? Tukitegemea nini watoto? Tukitegemea Mungu. Ni sawa eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atatushindia tunapomtegemea. Mwenyezi Mungu wa mbinguni atubariki. Tuweze kuomba. Mtakatifu, mtakatifu le juu mbinguni, Baba yetu unatupenda, masala nimesema na asante, umeweza pamoja nasi. Baba, umeweza kutuhifadhi hai. Kuna wengi wametamani kwa siku ya leo, lakini wametamani wasiweze. Lakini kwa ni vyema tuweze kuhifadhi hai hadi masaa haya. Acha tuweze kufanya mapenzi yako, na daima watu wengi pia wapate kutoka ajili ya ufalme wako. Baba, tumeweza kusoma kisa cha Daudi. Mwenyezi Mungu aliweza kumtumia Daudi alipokuwa mdogo, lakini akaweza kutetea, na mwisho wa siku tuna kwamba akaweza kumshinda Goliathi na Waisraeli wakaweza kupata ushindi. Baba, kama tu wadogo tunakuja kwako tukiuliza nguvu zako, utusaidie Baba, tunapokuwa wadogo tutegemee wewe, na daima pia tukulie ufalme wako zaidi, na kupitia sisi pia wengi wapate kutoka ajili ya ufalme wako. Tutapomaliza hapa kipindi hiki na karibia kipindi kingine ambacho kitakuja mbele yetu, tuweze pia kumbariki wenyeji wa siku ya leo Na wale wengine wote ambao watakuja ukaweze kuwabariki. Kwa tumeomba Kristo Bwana wetu, tunakuja na kushukuru. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu wa mbinguni atubariki. Atubariki.